Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba wa kumwita Mnandi Junior. Mimi naitwa Rama Andano Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko IG Kamavinga. Kaka uko poa?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko bora wa afya. Lipo gudi, lipo kisawasawa, niko kamili gado.
Au sio? Una furaha kwa nini wewe?
Nina furaha kubwa sana. Unajua furaha inakujaje?
Wenzako wanateseka unafurahia.
Mimi nina furaha kubwa sana. Tumepiga pesi moja tu. Watu wana pesa 1000 kila kona wanahangaika.
Sasa unasikia?
Alafu wale wanahangaika wangekuwa wale ngalainda kitogwa wale. Unajua ngalainda kutogwa?
Sikiliza Junior, sikiliza Mnandi. Tuanze kwanza kwenye hili swala thank you. Alafu tunaingia kwenye press yenu sasa ile ambayo mmeitandika watu wakawa wanahaha. Tuanze kwenye hizi thank you ambazo zimetoka kwenye klabu yenu.
Thank you gani?
Wachezaji kibao Nouma kaondoka.
Wote wanaonewa wao.
Ukija
Hao wote hawana shida, wote hao wanaonewa wao.
kwa hiyo mpaka
Hao wote hawana makosa, hao wote wanaonewa.
kina Kijili.
Oh, wanaonewa kwani wakati wanawasajili hawakuwaona? Kawasajili nani hao?
Simba
Sasa saizi unawapa thank you, kwani wakati unawasajili ukujua kama hao hawatoshi kucheza Simba?
wameona performance ya hairidhishi na wao.
Sasa mtu kaja ndio msimu wake wa kwanza, wewe kuona mmea unaopanda leo kesho kawa mkubwa unavuna matunda, ushawahi kuona? Kauli ya Simba inasemaje?
Simba nguvu moja. Au bado
Slogan yao achana na hiyo. Kauli mbiu yao msimu huu uliisha.
tunatengeneza timu.
Haya, unamuondoa timu tayari ishakamilika. Nini maana ya kutengeneza? Yaani kifaa maana yake ndo kwanza umekiweka. Leo hiyo unakiambiaje kwamba hiki hakifai? Maana yake ule ni msemo tu ili kujificha kwenye vimvuli vya watu. Sawa eh? Lakini sio kwamba wao wanatengeneza timu. Kama walikuwa wanatengeneza timu, hatakiwi hata mchezaji kuondoka pale. Sawa?
Hata kama mbovu.
Kama mbovu kamleta nani? Akiwa mbovu kamleta nani?
Si uongozi wako nani?
Sasa unamuondoa kwani wakati unamchukua kujua? Kama yule unamchukua 20%. Hao maana yake mipango yao. Sawa, so walitangaza msimu uliopita tunasemaje Simba ameondoa nini? Msimu uliopita.
So wamesafisha wale watu wanaotumika. Au wazee.
Tumia kauli yao.
Kauli ipi Mnandi?
Usiseme kutumika vipi? Hata wanapocheza pale maka wanapotoa jasho maana wanaitumikia klabu. Toa kodi hiyo.
Nikumbushe mimi nimesahau.
Kauli yao viongozi wameondoa nini Simba?
Nikumbushe nimesahau Mnandi.
Wameondoa maduka, yani watu wanaohujumu, yani wachezaji ambao wanauza mechi. Si umenielewa?
Ndio kutumika huko.
Kutumika, toa kodi za kusema kutumika, unaweza kaingia kwenye engo yoyote. Weka kodi yao. Sababu hata wanavovaa jezi zetu pale wanapocheza uwanjani ndio wanaitumikia klabu. Huko nako ni kutumika vile vile.
Haya
Wangekuwa watumiki si wangefungiwa kabatini.
wameondoa maduka sasa, lakini hao waliokuja ndio wamewafukuza tena.
Wameondoa maduka. Ndio wale sasa nataka tusimamie hapo, sawa? So wameondoa maduka msimu uliopita. Haya, mwaka huu Simba sikafungwa tena na mtani nje ndani. Au sio kweli?
Kafungwa ndio.
Mwaka jana ya maduka tumepata kombe moja. Kweli si kweli?
Kweli?
Kweli si kweli?
Kweli Mnandi kweli.
Unalikumbuka kombe gani?
Si kombe la nani la ngao ya jamii.
Acha ngao ya jamii bwana, mwaka jana.
Kombe gani au la muungano?
Sasa kumbe unajua, alafu wewe unaruka ruka, kumbe unajua rafiki yangu. Unaruka ruka vipi bwana? Mwaka jana tuna maduka tumepata kombe la muungano. Si ndio?
Ndio.
Je, mwaka huu tumebaki na vigenge, tumepata hata kombe hata ngao.
Mmekosa kila kitu.
Si tumekosa kila kitu. Haya, tumeambulia sifuri.
Mmeambulia sifuri. Mmeambulia kalai.
Sasa tujiulize sasa. Duka walikuwa kina Saido, kina Chama, mbuzi wa kafara. Mwaka huu Simba duka nani? Nyinyi waandishi wa habari ambaye mnawafuata hao Ngalongwezi hao.
Si mnajenga
Hao Mgalainda Kutogwa, unamjua Mgalainda Kutogwa? Unamjua? Uliza kama hujui, huo msemo wa Kizaramo unajua?
Mgalaine ndo nini?
Mgalainda Kutogwa. Na hiyo kaiandika hivyo hivyo kwenye title. Mgalainda Kutogwa. Tunza maneno yangu, narudia mara tatu. Mgalainda Kutogwa.
Sasa fafanua.
Unamjua?
Fafanua Mnandi.
Sema simjui, usiseme fafanua.
Simjui.
Mgalainda Kutogwa ni yule kimbelembele kwenye shughuli ambaye haimuhusu. Kule hata ukipata madhara huna sema kwenda kushtaki kwa sababu hujaalikwa kwenye ile shughuli.
Kwa hiyo
Huyo ndo anaitwa Mgalainda Kutogwa.
Mgalainda kutoka pale Simba ni nani?
Ni hao wanawataka watu saizi waende Azamu, sio waende wapi? Hao wote Mgalainda Kutogwa. Sawa? Na hivi vizee vya juzi vilivyoitisha kikao cha harusi. Kile ni kikao cha harusi. Sijaona kuna ukumbi eti ukumbi una masofa. Ukiona sehemu kuna sofa hiyo seble. Hakuna ukumbi una sofa. Ukumbi una viti vya kisasa. Lakini sio tu ukumbini, mnaenda kukaa ukumbini kuna sofa. Wewe pale mlipokuja siku ile kulikuwa na sofa pale. Pale kwenye ukumbi ambao tumefanya sisi jambo letu kubwa la kidunia, maana sio kitaifa lile la kidunia.
Mimi sijakuwepo.
Hujakuwepo. Unarukaruka. Media zote 90% zilikuwepo pale.
Au sio?
Sio wakati tunatamba pale. Mimi natamba sio kama hivi, natamba meza ile yote nimejaa mic, hata kuzikumbatia siwezi. Wewe mbuyu unakumbatiwa. Sisi tuliweka mbuyu pale siku ile. Mbuyu haukumbatiwi. Sio wao eti wanaita ile place, kile kikao cha harusi.
Kwa hiyo Mnandi kwenye thank you, wewe unataka apewe thank you Mangungu au apewe thank you try again na sio wachezaji ambao wanafanya vibaya?
Yeah. Huo ni ukweli ambao hujifichi. Wale ndio watakuwa wa kwanza kukaa pembeni Alafu sasa wachezaji watafata kwamba uongozi tumeteua wape pale, wataenda kukaa kwa muda, wale ndio watatusajilia wachezaji. Hawa walioletwa na kina Mangungu na kina Try Again na watu wao, wao wataondoka, hao waliokiki watabaki, mambo yaendelee. Lakini wale wale walioleta hao wanasema wanajenga timu, leo hao wanatoa. Mimi sijawahi kuona tofali ambalo ndio linajengwa linawekwa kwenye msingi, kesho unalitoa. Wewe unajenga au unabomoa? Kwa hiyo wale sio wanajenga Simba, wale wanaibomoa Simba. Wale machawa waliokuwepo pale wale, kausha damu.
Lakini si umeona wachezaji wazuri wamebakishwa kina Mpanzu, Ateba, Mukwala wapo wao, lakini pia Jean Shaza wao wote wamesalia bado wapo.
Sawa?
Ndio timu ipo katika matengenezo, wametoa vile vichafu, wamebakisha vizuri, wanaviletea vizuri wenzao kwa ajili ya maendelezo yajayo.
Kwani wamemaliza kusafisha nyumba? Kusafisha washamaliza?
Bado
Kama wamemaliza thank you niambie.
Tanga leo bado linapigwa.
Sasa utasemaje fulani fulani wamebakia? Wewe umepata kodi yao ya ndani?
Wataka kuniambia Mpanzu anaweza kumpa thank
Watu wana mipango mkakati. Yaani Simba sasa hivi imekuwa kama shamba la bibi. Kila mtu anaenda anavuna, kesho analeta miti yake, mingine anaweka, kesho anavuna. Yaani kila mtu atakajivunie pale. Wewe huwezi kuniambia unajenga timu afu unatimua timu nzima. Wewe unajenga timu. Kwa hiyo unaodanganya watu. Kwa hiyo tuwaambie wale kausha damu waliokuwa pale. Sawa, kuna kausha damu afu kuna ngao mbweze Simba. Kuna makundi haya mawili, kuna kausha damu afu kuna wale niliowaita hapa mgalainda kutogwa wale. Sawa eh? Wale wanakimbilia shughuli ambayo haiwahusu. Wale mgalainda kutogwa wale wote unajua my friends wale ambao machawa wale wote mgalainda kutogwa wale.
si wataje?
Sitaki kuwataja kwa majina, mimi siwezi kuwapa mileage wao. Au mimi ni wapa jina mgalainda kutogwa. Wenyewe wanajijua. Ukishawaita hivyo utawasikia kesho. Wewe hamia wapi? Hamia timu ya wilaya. Hasa timu ya wilaya wewe wakati napenda Simba ulinipangia mimi kupenda Simba? Ulinilazimisha nipende Simba mpaka unihamishe timu? Maana kashindwa maneno. Ongea kwa hoja, tujibiane kwa hoja. Mwingine aliniambia mimi kwangu Msumbiji, nalala sokoni, navaa jezi ya SportPesa imepauka. Sawa, wewe ushawahi kuninunulia jezi? Ushawahi kunipa jezi hapa tumia? Hawa ndio sio hawa. Hawa wote mgalainda kutogwa. Wenye Simba ndio sisi blaza.
Sasa mbona mmegawanyika Mnandi?
Si ndio maana nimekwambia hapa Simba kuna makundi haya mawili. Kuna kausha damu ambaye ndio viongozi. Alafu kuna ngalainda kutogwa.
Viongozi wote au
Wote kausha damu.
Mangungu, Try Again.
Wewe bwana unanielewa? Wewe unanielewa? Huyo unamtaja kwanza, huyo ndio mharibifu wa kwanza. Huyo kasimamia mchakato wa mabadiliko, alivyoona kwamba ile lori linaingia kwenye mtaro hajachukua fomu. Huyo sasa alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Yeye ndo kakaimu nafasi ya mwenyekiti Evans Aveva baada ya kuwa kwa mahabusu. Huyu mwenzake Idi Kajuna kakaimu nafasi ya nani? Ya Geoffrey Nyange Kaburu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa Simba katika utawala wa kina Aveva. Ndio akakaimu ile nafasi na wao ndio wakaichukua ile proposal. Sababu proposal imeingia pale, Aveva yupo, Kaburu yupo. Wale wakaikalia, walikuwa hawataki huo mchakato. Hawakuwa hawataki Mo achukue nani? Aje kuwekeza Simba, walikuwa hawataki kabisa. Ile walivyoenda mahabusu tu. Huyu Try Again, Idi Kajuna wakaichukua ile proposal, wakapita nayo 2017 ikaenda ikapitizwa pale Ostaz Messi pale bwana la polisi. Rasimu ya katiba ilipita kwa wanachama. Mimi ndio kwanza naomba wanachama, nilikuwa sijapata kadi. Kadi mimi nilikuja kuipata bado wiki mbili kwenda kwenye uchaguzi. Nimepambana na wanachama wangu kwenye tawi langu na viongozi wenzangu tukapata kadi, tukaenda kwenye uchaguzi 2018. Baada ya hapo ndo tukaipata ile katiba. Baada ya ishakamilika. Tulivyoikagua tumeiona hii katiba sio katiba inamwangukia tajiri. Sisi tuna 51, mwenye 49 ndo ana nguvu kubwa, au wenye 51 wanaonekana hawana nguvu kwenye bodi. Tukasema hiyo sio katiba, hiki ni kichaka cha katiba. Sawa? Na wengine saizi wamejitokeza wale. Anajiita eti mimi mjumbe wa katiba yule Masudi yule. Masudi sana nyimbo yake tunaipata ya Masudi ile. Au hujui kama imeimbwa ile.
Nyimbo
Masudi amekuwa jambazi, ukikutana naye usiku mpitie mbali, kama sivyo utafurahi sana. Ndio wao. Sawa, naye amesema naye alikuwepo mjumbe kwenye katiba mbovu. Kwa hiyo kahusika kwenda kuharibu katiba yetu. Alafu anatamba kila siku na kikofia chake, anakaa pale, mimi ustazi, ustazi anafanya mabaya. Ah, kulu nafsi zalika mauti. Kulu nafsi zalika mauti. Narudia tena, kila nafsi itaonja mauti, lakini inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Huu ni msiba mzito sana. Yaani siku zote ukiwa kipaumbele, ogopa sana unafiki. Unajiita ustazi alafu unafanya unafiki. Huu ni unafiki. Yaani katiba anasema sasa mimi mjumbe wa katiba. Unaiharibu katiba kama unasema mimi mjumbe wa katiba.
Wamesema ni press ya Simba ile, wamesema
Ipi? Ile press ya Simba. Jana nimempigia simu jana.
imesimamiwa.
Jana nimemuuliza maswali haya mawili tu. Kakata simu.
Press yao imenyooka hivi.
Sasa imenyooka mpaka steward. Subiri basi, sisi tunajua kila kitu brother. Steward wale wa kusimamia wale wachawa wasituvamie uwanjani, ule fence ya Simba ile. Sawa? Ile inapata matobo ile. Watu mpaka sasa hawajalipa hela zao. Haya, kama wale tu ambao wanaisimamia Simba kama ulinzi, watu maadui wasiingie hawalipwe hela. Wewe unategemea Simba kuna nini hapa? Nikwambia Simba kuna kausha damu. Yaani hata wewe Simba ukitaka chochote tukipenyeza pale kinafika, maisha yanaendelea. Sasa hivi hapa unataka nini Simba? Wewe pale Simba unataka nini ukachukue? Hata wewe ukienda pale unapata. Sawa, lile duka la jumla.
Wewe ukitaka hata unapata vitu pale unaenda kufanya mambo yako.
Lakini hawa viongozi mmewachagua wenyewe.
Alafu tumeondoa maduka. Kwenye unaweza subiri basi. Wewe ushawahi kuona sehemu hakuna mzani linaitwa duka? Eti ukikwepo mzani kwenye bidhaa za hizi za kula, ukiona kuna mzani ile duka.
Hakuna hiyo.
Ukiona mzani hakuna ile inaitwa genge.
Genge, yes.
Duka labda utaenda kuita yale ya nguo, yale inaitwa duka kwa sababu yanauza nguo zile utaita duka. Lakini kwenye vyakula ukiona mzani hamna uje ile sio duka, ile genge. Lakini sasa Simba mzani bado upo. Sawa, wameondoa bidhaa tu, mzani umebaki pale pale kwenye frame.
Hauja balance lakini.
Mzani uko pale pale. Pale mzani yenyewe hata ile ya kugonga ile kila baada ya mwisho wa mwaka kwenda kugonga wagongi ile. Kwenda kuikagua mzani haukaguliwi.
Na wale
Mzani wa mipango.
Kwenye press yao Dr. tena achana nyie. Wale wajuzi wale.
Unaelewa? Ile sio ile
No, sikiliza. Ustaz Masud walisema pia katika press yao ile ambayo inasema imefuata protocol, press imeandaliwa. Sio, umeelewa? Wamesema kwamba Mo aache kutoa pesa zile za kupata wachezaji wa mafungu. Afunguke kabisa. Na nyie mnaonekana kama mna support zaidi upande wa Mo Dewji kuliko upande wa Mangungu.
Kwanza naomba unitake radhi kidogo kwenye hilo. Sisi hatumsupport Dewji. Sikiliza press zetu vizuri.
Nimewasikia.
Sikiliza press zetu vizuri. Nisikilize kwa makini. Sisi tumekaa kwa ajili short and clear. Tunaongea kitu kilichonyooka. Sheria ni msumeno. Kama msumeno upite pale pale unapotaka. Ukipita tofauti hiyo sio mbao. Hicho itakuwa kipande cha mbao. Mbao iliyonyooka, msumeno umenyooka. Kwenye kupita ndo sisi. Sasa tunachukiwa kwa sababu tumenyooka. Tungekuwa tujenyooka maana tusingepitiwa. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja. Ukiniambia wana press ya wale kile kikundi cha kausha damu, kile kikundi cha kausha damu kile cha wao nani ngala inaenda kutogwa kile, ile tunasemekana kabisa kuna watu viongozi wa klabu ya Simba ambao wameajiriwa na klabu ya Simba, wamo mule, wameenda kusimamia lile jambo, na mpaka wale steward waliwataka wakawalinde, wengine wamegoma, hawajalipa mpaka leo hela. Fainali yetu ya shirikisho kuna watu wameachwa Zanzibar, wametumiwa hela na ndugu zao ndio wanarudi. Jiulize, ndio maana nilisema press zangu zilizopita, Mangungu kahusika sasa kulikosa kombe la shirikisho barani Afrika kwa mfumo huu wa kupeleka timu pale kama lori anabwaga afu anaondoka.
Tena.
Sawa? Kama lori, maana alihusika kwenye fainali kukosa ubingwa. Msimu, kila kitu kiko wazi.
Mbona kwenye finali mlikuwa mnashangilia sana na mnasema timu yenu sasa kwenye matengenezo imefikia hatua nzuri. Sasa hivi baada ya kufungwa na Yanga mnaanza kutoa maneno mengine mengi.
Unaambiwa siku zote ukitaka kujua matatizo kwamba unasaidiwa, wale rafiki zako wote subiri upate shida, unauguliwa au unauma wewe mwenyewe, angalia wanaokuja hospitali kuja kukuona. Yule rafiki yako kindakindaki kila siku kwa mabaa mnaenda wote, kwenye mastarehe yote aina mbalimbali mnaenda wote, akanyagi. Yule alikuwa anataka hela zako tu. Rafiki wa kweli ni yule anakuwa.
Marafiki wazuri kwa Mangungu. Kwenye raha mpo naye, ikitokea matatizo mnaanza kumponda. Nyie sio marafiki wazuri Mnandi, umekiri mwenyewe.
Kwa hiyo nataka sisi tuwe rafiki wa Mangungu.
Sasa kiongozi wenu kwa nini mnampenda wakati wa raha, kwenye shida mnamkataa?
Umeuliza vizuri. Mangungu alifanyia jambo gani jema Simba? Baki nasikia wangu wanaongea propaganda. Simba si kwa nafasi ya 18. Chombo kimoja cha redio nimekisikia. Halo, kile Mungu anakiona.
Nafasi ya 5, Simba nafasi ya 5 barani Afrika.
Nisikilize basi. Uje kile chombo Mungu anakiona. Tena kama inawezekana kitupie gari kile. Kizime kabisa kisifanye kazi nchini hapa. Kiliniuma. Kile kitumie gari kama Mwenyezi Mungu kiondoke nchini hapa. Kisifanye kazi, mitambo yake yote ife. Unaongea unafiki. Mmeajiriwa kwenda kufanya unafiki. Eti kutoka ameingia yeye Simba alikuwa nafasi ya 18. Tujiulize kwenye renki Simba anaingia Mangungu, Simba iko nafasi ya 18. Kweli? Anaingia Mangungu Simba kaikuta top 10 unasema nafasi ya 18. Si unafiki ule unaongea hapa.
Kipindi kile ilikuwa nafasi ya 7 7 8.
Nisikilize basi, Simba iko top 10, Mangungu anaingia 2021.
Lakini kwenye zile nafasi za juu kama vile
Sawa, iko top 10. Kwani ukizungumza top 10 unamaanisha nini?
10 mpaka 1 mpaka 10.
Sasa tulitoka mpaka sasa tumetoka kwenye nafasi hizo.
Mmepanda.
Sasa tumetoka.
Baada ya Mangungu mkapanda.
Subiri basi. Kwa kumsifia mtu tumetoka kwenye kumi bora. Tumetoka kwenye kumi bora.
Si Mangungu kaipandisha juu.
Eh bwana, msema kweli kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Mpaka hata
Ndio maana nimesema kile chombo kile. Mwenyezi Mungu dondosha gharika, vyombo vyote vibume hivyo. Kila unapokwenda spare hakuna. Kuwa kabisa. So usipotoshe umma. Mpira Tanzania umebebwa na Simba. Leo mtu anakaa sema Mangungu kaisaidia sana Simba, kaitoa huko, kaitoa wapi Simba? Mangungu ndiye anapeleka Simba kwenye maporomoko, anasema kaitoa wapi? Kimataifa Simba toka miaka yake Mangungu hii minne ibaki tubaki. Simba kashuka kimataifa robo finali. Kashuka.
yupo robo anaingia na kapitiliza.
Kashuka. Subiri basi, kashuka.
Hajashuka.
Sasa Mangungu anamsifia nini?
Kwa sababu kwenye wakati wake yeye robo finali ka maintain, lakini pia kacheza mpaka finali.
Yeah.
Viongozi wengine huko hawajaweza.
Kwani Simba ndo mara yake ya kwanza kucheza finali?
Uongozi wa Mangungu tunaozungumzia.
Nisikilize basi. Kwani hiyo iliyopita ulikuwa nini? Kichaka cha uongozi sio uongozi wa Simba.
Si mliusifia?
Mwaka 93 kukuwa hakuna viongozi.
Walikuwa
Tena nikwambie sasa, ile ndio ilikuwa na thamani kubwa kwa sababu kulikuwa hakuna hata mchezaji mmoja wa kigeni, wote local player. Sio sasa hivi kuna professional player. Tulikuwa na local player tu. Na tumeenda finali mwaka 93. Yeye anaongea nini? Kwa hiyo atulie kabisa, sijifiche kwenye kichaka hiki. Na nyewe wachambuzi wa mchongo mnalishwa futari pale na nyama zile mkajigawia ili mwasemee mazuri hao. Au ngalaumbwezi.
Mtadili nao huko saizi wameanzisha slogan eti tofali la ubingwa. Hilo usiseme tofali la ubingwa, semeni tofali la Mangungu. Tofali la ubingwa wapi? Mbona mnazugazuga? Ubingwa gani?
Kwamba kuna kodi imefichwa pale.
Ubingwa una tofali. Imefichwa hapo. Ile tofali la Mangungu. Eti tofali la ubingwa mnazuga hapo. Kwenye kadi kuna tofali la ubingwa. Ile tofali la Mangungu.
Ile ni slogan tu.
Tofali la Mangungu wanaogopa kutaja tu.
Pale wanachokimaanisha pale ni kuwahamasisha wanachama wao wakate kadi walipie kama wanachoifanyaga siku zote.
Sasa tumesomea Cuba.
Sio kama nyinyi, maana sikia nyinyi Mnandi pengine sio mwanachama hai, hata kadi zenu hamjalipia wanavyosemaga mashabiki wenzenu, na hususan wale wote mliokuwa kwenye press na Dr. Mo, mliambiwa nyote hamna kadi nyinyi, mnapiga kelele tu.
Msio tuna kadi nilionyesha nini pale? Ile nilionyesha pale nini?
Ni kadi tu lakini sio hai.
Passport ile. Ile passport.
Sio hai.
Nijibu basi. Ile nilionyesha pale passport.
Haijalipiwa ada ile.
Nini?
Ile kadi haijalipiwa ada.
Waulize hao walioitisha kikundi chao kile kikao cha harusi vile vizee. Mimi toka nimeingia Simba 2018. Sawa, ndo naomba unisikilize basi.
Kadi na madeni.
Toka nimeingia Simba 2018 najua mifumo yote ya wazee wa Simba, najua mifumo yao yote, na ndio maana hao walikuwa wanatukandamiza sisi kukaa na viongozi wabovu. Hivi unajua uchaguzi ule sasa tumekata viongozi 7, unalijua hilo? Kwenye ule uchaguzi.
Mkamwacha Mangungu tu.
Nisikilize basi. Mangungu mnao yuko kwao huko Kilwa huko analimamiwa huko. Yuko kwao Kilwa analimamiwa huko. Mangungu si ndio anajulikana Simba. 2018 mimi naingia ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza kwenda kupiga kura. Mangungu hajulikani, kwanza nilikuwa simjui kabisa. Kama kuna mtu anaitwa Murtaza Mangungu, sijui kabisa jina lake, nilikuwa sijui kabisa.
Na wakati wake mkakata watu wangapi?
Sikiliza basi. Tulivyoingia pale tulikubaliana nje ya ukumbi. Tunaenda kusafisha vitu vyote vya zamani. Tunataka kitu hiki kimoja vipya tupu. Mtu aliyorudi ni mmoja tu. Tena katolewa na jeshi la polisi nje akili kapata kula.
Nani? Nani?
Lakini hao hawajatolewa na jeshi la polisi, wamefika wote. Mwina Sefu Kaduguda. Kama ulikuwepo kwenye ule ukumbi wa uchaguzi ama ulikuwa bado hujawahi kuanza vipindi, ndo nakupa kodi. 2018 Mwina Sefu Kaduguda alitolewa na jeshi la polisi nje, lakini alirudishwa. Sawa, alirudishwa ukumbini na kapigiwa kura na kapita. Ni yeye peke yake, waliobaki wake huyo nani Idi Kajuna huyo ambaye wametuharibia katiba hii na mwenzake Toya Geni. Yeye kagombea, kaingia pale kwenye sera zake. Mimi sina cha kuzungumza. Sawa, sina cha kuzungumza. Mimi najua tushafanya mengi na mwenzangu Toya Geni pamoja yeye hajagombea. Mimi najua tayari nataka kula zenu. Kapata. Kanyonyolewa. Saidi Tuli kanyonyolewa. Kina Ali Sulu wote wamenyonyolewa. Wewe unasema nini wewe?
Na hichi kipindi cha Mangungu si mkawakata wote mkamchukua Mangungu peke yake?
Kwa wakati wote wapi? Wengine hawakuchukua fomu katika watu wa 2018 walirudi wale kina Selemani Arubu, kina Shabaraka ndio walirudi.
Kwa nini?
Wengine hawakutaka kurudi, hawajachukua fomu.
Kwa nini sasa?
Wanajua mle ndani kuna madudu mengi.
Nyinyi si ndio mlikuwa mnashadadia hicho kitu?
Nisikilize kwa makini. Unajua sisi tunaongea kwa
Kaletewa Manzoki mnapiga kelele yuko kwenye mkutano.
Nisikilize basi. Mimi ile siku kwanza sikuficha uchaguzi huu wa mwisho huu. Huyu yena Karua mimi sikuwepo. Ile 2021 nilikuwepo ukumbini na Mangungu kabla ya kuna Disela. Nilikuwa naye kule kozi ya juu kule. Siti ya kwanza, ya pili, ya tatu nimekaa na Mangungu. Kaniona kwenye kampeni nimemgonga mawe siku moja kabla. Lakini tulivyokutana kwenye ukumbi wa uchaguzi, ndio maana mpaka leo Mangungu anashindwa kunijibu. Mpaka leo kwa sababu Mangungu mimi ananifahamu na ananijua. Tumetolewa na Jwaneng Galaxy, Mangungu mimi nimempigia simu. Na kwa bahati mbaya kipindi kile natumia memory card. Kama ingekuwa iko mpaka leo voice yake niliyorekodi, ningewawekea ya Mangungu na tunajibishana mechi na Jwaneng. Toka ameingia yeye tu ndio Jwaneng anaanza kututoa nyumbani kwetu. Kuna timu ilitutoa kwa kutufunga. Walitutoa Yudi Songo kwa aggregate. Goli la ugenini, lakini wale wanatupiga goli 3 kipindi kimoja, wanatutoa makilikili wacheza ngoma wa kututoa sisi wale. Kwa wanapiga mingi.
Si hamkuwa na kikosi kizuri?
Sio kikosi kizuri blaza. Simba na kina Chama unasemaje sio kikosi kizuri? Maana yake Mangungu kaja kuikandamiza Simba. Mangungu ni kausha damu wa Simba. Sio kiongozi wa Simba. Wewe ushawahi kuona wapi kiongozi toka afanye ujinga ule kwenye dabi mpaka leo hajawahi kutoka kuomba radhi? Anakaa kule anakwambia, "Oh, nyewe mwingine mnalalamika hata kununua chumvi hamnunui." Au unaosema wanunui chumvi hao? Wakati unaomba kula ulienda wapi kuomba kula? Kama ukitaka kujua ule mafia, sawa, na hafai kabisa kwenye uongozi au kwenye sekta yoyote hafai. Kauli hiyo tu inafaa kwamba yule hafai kuwa kiongozi. Au unaambia hata chumvi hawezi kununua. Umepita mtaani huko, umeenda mikono nyuma unaomba kula zao. Leo unasema hao hata chumvi hawanunui kwa sababu kashapata uongozi. Na hizo kauli nilimwambia kwenye kampeni Mlandizi, mkiomba kula nyinyi mikono nyuma, mkipata mikono mfukoni, hata simu za viongozi wa matawi hampokei. Na watu wa Mlandizi mpaka leo wananipigia simu wananikumbuka nilichokiongea Mlandizi, mpaka leo wanasema mwanangu uliongea. Huyu Mangungu nimemwambia pale Simba yeye kufika je kugusa hata kikombe Simba. Lakini hizo ndio slogan zenu viongozi mnapoomba madaraka. Mkipata tu mnaenda kutumaliza. Na yeye kapata uongozi kwa sababu mpya ile 2021. Ile 2022 yeye na Karua kupita. Ile kamati ikatengenezwa mazingira arudi tena Mangungu. Watu wamezima mpaka taa kwenye kuhesabu kura ili Mangungu apite.
Lakini muda huo pia semaji leo kwenye moja za interview akizungumza kwamba hivyo vyuma ambavyo vinakuja kushuka msimu huu kaeni kwa kutulia, na amewasihi pia nyie ambao mnaisema vibaya Simba, sio wakati sahihi wa kuisema Simba vibaya kwa sababu mpo katika matengenezo. Hawa wachezaji ambao wanakuja kama kawaida yake Ahmed Ally amesema, kuna huyo mmoja akitua Morogoro sio mji kasoro bahari tena, maji yanajaa kule kwa kishindo kutokana na uzito wake.
Kwanza blaza, Huyo mtu namheshimu sana, namkubali sana. Kwa nini? Unajua siku zote hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini yale yaliyopitiliza ndo kama ya Mangungu. Watu ndio maana tunayajadili. Lakini Ahmed Ally ni mmoja ambaye ameweza kuwakutanisha wana Simba. Sawa? Matawi yote asilimia kubwa. Mimi binafsi nilikuwa sifahamu wanachama wengi wa matawi mengi. Lakini tumefahamiana kwa sababu zile hamasa akisupika. Leo tumeenda tawi hili, kesho tumeenda lile. Hiyo programu hiyo kaileta Ahmed Ally na ndio amesababisha yeye kutuunganisha. Lakini kapewa kazi mzee Dalali kashindwa. Kapewa hela kabisa za kutembea mkoa mpaka mkoa kwenda kuhamasisha umoja kashindwa. Lakini Ahmed Ally kafanikiwa kwenye Dar es Salaam. Sawa, na mikoa jirani kama Morogoro, Simba Day msimu uliopita zimezinduliwa Morogoro. Maana anafanikiwa kutuunganisha kuwa pamoja. Lakini kwenye hili namuomba sana msemaji wetu Ahmed Ally. Kwenye hili au kweli tunajua ni waajiri wako wamekuajiri, unatetea ugali wako. Lakini huo ugali sio Mangungu. Huo ugali sio Tuyageni. Huo ugali sio wa Shabaraka. Sawa, huo ugali sio Selemani Arubu wala Isa Masudi. Huo ugali wa Simba Sports au sisi ndo tumewapa zamana kukaa hapo. Sisi wote umetufuata, tumekukubali, tunakuvali zizi wana Simba. Sio Mangungu ujue. Mangungu anakulipa mshahara kwa sababu kakuajiri. Lakini sisi tunakupenda kwa sababu unafanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba, ya kutuunganisha kuwa pamoja wana Simba. Ila kwenye hili unaendelea kupewa kazi kuwapelekea wazee media nini ili mwali waongee ujinga. Kwenye hili taarifa zako sisi tunazo. Sawa? Taarifa zako tunazo. Na huyo mwenzako Chiko taarifa zenu tunazo. Nyinyi ni waajiriwa tu Simba. Mkiambia kesho kaeni Gongo la Mboto, kaeni Masaki, kaeni Mbagala, mnaenda kukaa. Lakini hao wajumbe waliochaguliwa, hao hawatoki mpaka sisi tuamue wenye Simba yetu ndio wanatoka. Sawa? Sababu sisi hatujamchagua Ahmed Ally. Hatujamchagua Chiko. Wala hatujamchagua CEO pale. Madam nani?
Zubeda.
Zubeda kukaa pale. Hatujamchagua nani yule? Barbara Gonzalez. Tungemchagua sisi Babla asingeondoka Simba. Kwa sababu alikuwa mkweli. Kaongea ukweli, watu wakawa wanamjia juu. Tena wajumbe wa bodi, huyu hafai, anatuingilia kwenye kazi zetu. Wanafikiri Babla angekuwepo ile dabi ingechezwa. Babla angekuwepo ingechezwa ile. Si alikataa udhamini wa GSM, GSM kwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Limewekwa bango kwenye press conference ya kuelekea mechi, kamuondoa kocha wake, tuondoke. Alimuondoa nani pa? Unaona kiongozi gani wa Simba alimuondoa? Kwenye dabi kaja na watoto wake, kakatazwa kuingia na watoto VIP. Wakati injinia kila siku tunaona anaingia na watoto wake. Na anakaa nao VIP. Au sio VIP ile? Kwa hiyo ule ni uhuni ulitengenezwa, watu wamechukia kwa sababu kakataa udhamini wa GSM kuwa mdhamini mwenza kwenye ligi kuu, na ndio maana kaondoka Babla. Lakini Babla ni kiongozi anaotukuka. Na kuomba Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, juzi ulitoa waraka wako baada ya siku kuitisha press la kimataifa. Limewaibua watu kila kona mpaka walikuwa kwenye mashimo wameinuka. Tunakuomba, uliwatetea ukasema tupunguze tempo, unafanya kazi. Kazi kweli wewe unapata hela ndani ya Simba, umesaidia sana Simba, ila kwenye hili tumeona mpaka bodi yako uliounda ya kamati ya usajili. Tumemwona mpaka Geoffrey Nyange Kaburu yumo. Kaburu ndio alituletea yule mzee wa Power Bank. Wewe sijui mdau kama ushaanza kushabikia mpira. Unamjua mzee wa Power Bank Simba? Ni tajiri hapo. Unamjua?
Simjui.
Ndio tunakuelekeza sisi, tulikuwa kimya, sio kwamba wajinga, tuna mengi sana tunayo. Mzee wa Power Bank alikuwa anaitwa nani? Unamjua?
Sasa nimekwambia simjui mnani?
Ah. Nitamficha hapo, bado naweza nikakutajia hapo kaanza kukimbia hapo.
Au sio?
Oh. Kuna mtu alikuja hapa akasema nipe mipira ya vichwa. Sawa? Yeye mipira yake anataka vichwa, kapewa mpira kichwa anadunda anamrudia mwenyewe. Sawa? Huo utawala wa nani? Utawala wa Kaburu huo. Papa Ndawa. Manje kanifiche kodi.
Ah, namjua.
Unamjua Papa Ndawa? Ulimsikia eh? Wewe hujawahi kumjua, umemsikia.
Namjua. Bwana sio alikutwa na vile vitu bwana.
Si ndio Power Bank?
Ah, sasa umenichanganya sasa.
Viatu vibovu.
Eh.
Yaani viatu vya kufuma. Yaani vile si ndio kaambiwa kwa babu, viatu vya hivyo tu. Yaani kama mpira hujui hujui tu. Au katuletea nani?
Kaburu.
Geoffrey Nyange Kaburu.
Ah, aha.
Kashawahi kuwauza kina Max Lengo hajamaliza msimu miaka 2000 huko. Mimi nimeanza kufuatilia Simba muda mrefu na huyu yupo muda sana. Kila kiongozi anapita Kaburu yupo. Yaani katika viongozi wa Simba ambaye sina imani nao na siwahitaji, yule namba moja. Alafu kaja kujitokeza huyu. Huyu chawa huyu kausha damu. Hasa ile ndo kausha damu iliyopitiliza. Nani balaa? Eti anakupa kwenye kamati ya usajili. Yaani ile ndio sawa sawa na Abdalla kumuita Dula. Yaani haina tofauti. Kaburu haina tofauti na Abdalla kumuita Dula. Mimi hata nilivyoona ile bodi aliyoiunda watu 21 ushauri. Huyu wa nini huyu? Hawa ndio wamemaliza Simba miaka 5 na mwenzake Aveva. Sasa tunakosa ubingwa hapa. Wanaenda Central, wanaenda mahabusu, Simba ndio wanakuwa bingwa 2018. Leo hawa wanapewa tena kazi Simba. Wewe unategemea nini? Ina maana yeye mwenyewe Dewji kaenda kukumbatia nyuki, wanamng'ata saizi. Sasa baada ya sisi kupiga, katoka bwana, sisi tupunguze tempo. Sawa? Kama vile anataka kuwatetea wale ndugu zake kule ndani. Wamemjibu juzi. Sawa? Ile press ile anasema press kile kikao cha harusi. Nadhani wale wazee wana jukuu zao wanaozesha wale. Kile viongozi wa ndani wa klabu walioajiriwa wamesimamia. Sawa? Wamesimamia. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu kweli, Dewji hao watu hawakutaki. Wana mipango, wanataka kuweka watu wao. Na ndio maana wanasema press tuliofanya sisi kwa sababu media zilikuwa nyingi na zile zote zilipewa posho, kwamba inaonekana kuna mtu ndani ya Simba upande wako kasimamia press ile. Sasa mimi niwaambie Watanzania, natoa kodi. Simba kama Simba, tuna watu wengi sana wana hela kwenye Simba.
Wengi sana ambao hawapendi Mangungu. Hawapendi na wajumbe wote waliokuwepo na hawapendi utoto unaoendelea. Sawa? Simba isha kutelekezwa Morogoro. Abudi anaisafirisha Simba kurudisha Dar es Salaam. Kama ukumbuki muda huo. Morogoro Simba ameshindwa kurudi Dar es Salaam. Abudi katoa gaga. Ukijikanyaga. Sababu vita ni kubwa, na maana nimesema vita hii tofauti na M23 ya Kongo. Hii vita kubwa hii. Sawa, hii ya Ukraine na Urusi. Hii vita kubwa. Kwa hiyo ukiona mtu kajikanyaga, si kaenda kwa babu, si kwa bibi, ushirikina utufuate sisi. Na ndio maana sisi tulisema kabisa, kulu nafsi zalika ni mauti.
Mnandi.
Kila nafsi itaonja mauti. Sisi hatuogopi kufa.
Mnandi.
Sisi tunatetea mema timu yetu. Kwa hiyo taarifa tunazo, nendeni mkaroge, nendeni wapi? Sisi hatuingii na ubadili. Wewe jikanyage, alafu unajua kinachowakuta.
Shukrani sana Mnandi.
Sio shukrani, lazima nifikishe ujumbe. Wewe nenda karoge, kafanya unachokijua wewe. Sisi hatufi kwa maneno. Mbu hawezi kufa kwa dawa ya utitiri. Kafanya chochote, sisi ndio Simba, sisi ndio maifensa wa Simba, sisi ndio tumeamua kusafisha kausha damu na jimbo linaandaliwa. Jimbo la Kiba linaandaliwa la Murtaza Mangungu walioimba tani zetu pale. Leo umekosea, wameficha tena kodi kama ile tofali, tofali la Mangungu hili. Changia tofali la Mangungu, sio tofali la ubingwa, ni uongo. Tofali la Mangungu. Na ile nyimbo wamekosea kuimba pale, Akiba wamekosea. Nyimbo inatakiwa kuimbwa. Ni nyimbo Mangungu hana mpinzani ndio waimbe pale. Kwa hiyo Kiba watolee remix. Wajangwani washerehekee nayo hii. Maana nyimbo yao waliandaa wenyewe wameikataa, walikuwa wanavunja redio mitaani. Ile timu itafungwaje? Ile remix wameikataa. Watolee remix yao ya Mangungu waimbe nayo kule. Kwamba Mangungu hana mpinzani, lakini hawezi.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, tukutane wakati mwingine. Hao wanatuambia tuna siku 3 kutukagua wanachama wetu, tunawasubiri.